Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, karibu tuzungumze na mwalimu wa kikosi cha Pamba Jiji. Leo wameondoka na tabasamu hapa ndani ya dimba lao la nyumbani dhidi ya Azam FC, alama 3, ushindi la bao 1. Karibu tusikilize namna gani ambavyo wamejiandaa kuelekea michezo ijayo, lakini ushindi huu wameupokeaje? Mimi Kaina, lakini tunapewa nguvu kubwa na PMBet. Endelea sasa kucheza na kubashiri kupitia www.pmbet.co.tz. Mwalimu Felix, habari yako?
Nzuri nzuri.
Kwema.
Kwema.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Pengine ni tabasamu juu ya tabasamu. Kwako hii inakupa nguvu gani sasa kuelekea michezo ijayo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umeisha salama na hakuna majeruhi ambaye ameumia vibaya sana. Kwa hiyo tumshukuru Mungu. Lakini nasema yote kwa yote, game ilikuwa nzuri, game ilikuwa ngumu kama nilivyosema hapo awali kwamba ni mechi ambayo itakuwa mechi ambayo ngumu sana kwa sababu Azam wana timu nzuri, wamefanya usajili mzuri na sisi at least dirisha dogo tumeongeza vijana. Kwa hiyo game itakuwa nzuri. Nadhani kila mmoja amejionea mwenyewe jinsi ambavyo game ilikuwa na ushindani.
Tunaona mabadiliko makubwa zaidi kwa upande wa kikosi chako, nafasi za viungo strikers, tunaona sasa hivi siku hadi siku mnatengeneza nafasi nyingi sana. Ugumu ni upi katika mabadiliko haya tofauti na mzunguko wa kwanza ulivyoishi?
Swala ugumu wa kutoka ugumu ni kwamba kwanza nimshukuru Mungu kwamba at least karibu kila mechi goli inafungwa. Tunajaribu kutengeneza nafasi mbili tatu tunapata goli moja. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini yote kwa yote kama nilivyosema kwamba tumeshapata matokeo mazuri, basi tushukuru Mungu tu basi.
Ndio. Ushindi huu wa Azam FC unaenda kuashiria nini kuelekea michezo ijayo? Tunafahamu mmekuwa na mchezo mgumu zaidi Azam ambayo imekuwa na kikosi bora pengine.
Kwa ushindi huu kusema ukweli, lazima nimshukuru Mungu pia, nirejee tena kumshukuru Mungu sana kwa sababu nilisema wakati niko Dodoma au wakati niko na kabla mechi ya Dodoma nilisema tuna pointi 12. Kuna watu wana pointi 17, 18, 16. Kwa hiyo sisi tunapigana kama Dodoma, kama Pamba Jiji kuhakikisha kwamba timu ya Pamba haishuki daraja. Tulipambana Dodoma tukapata 3 tukaingia 15. Tukasema bado Dodoma kuisha mechi tumeimaliza hii mechi. Tunaenda kupambana na Azam nyumbani kwetu. Tukipata pointi 3 nadhani tutakuwa tumewakaribia wale watu. Na ndivyo ambavyo leo imetimia. Kwa hiyo naamini sasa ligi inakuwa nzuri zaidi. Wale wenye nafasi za katikati nadhani watatupisha tu, naamini watatupisha.
Wajiandae.
Wajiandae.
Tayari wengine wameshasogea nafasi ya 12 sasa ukiwa na pointi 18. Bado una mchezo mwingine hapa nyumbani dhidi ya Wagosi wa Kaya.
Yeah, kama nilivyosema, niliwaambia ambao wale timu ambazo ziko juu zijiandae vizuri, tunakuja. Tunakuja.
Malengo ya timu ni kusalia ndani ya msimu huu wa ligi kuu. Lakini pengine kama unaashiria kitu kingine mwalimu?
Kikubwa kama ulivyosema, Pamba ilikuwa mbali sana na kila mmoja alijua Pamba sasa inapotea, lakini tunamshukuru kama nilivyosema, tunazidi kumshukuru Mungu kwamba na pamoja na wakazi wa Mwanza wanapotusupport, mkuu wa mkoa anapojitoa pamoja na uongozi wake. Kwa hiyo tunawashukuru sana pamoja na mkurugenzi wa jiji, wote wanajitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Pamba haishuki daraja, na sasa nadhani tunaingia kutafuta zile nafasi za juu.
Deus Kaseke ni mchezaji ambaye leo amekuja kubadilisha matumaini ya wana TP Lindanda. Amemuingiza dakika za jioni sana. Kipi ulikiona?
Ya, kwa mechi ya leo ningesema Deus Kaseke ni shujaa kwa sababu unajua unapomuingiza mchezaji zimebakia dakika 7, 8, 9 ni sio kazi rahisi, lakini ni mchezaji ambaye kama ulivyosema ni mchezaji ambaye senior player na mheshimu, lakini nimempa nafasi chache kwa muda mchache, lakini nilimwambia ukifanya kitu hiki kitatimia, na kweli kaenda pale ametumbukia ndani, kakutana nayo, kamaliza finishing, kafunga goli ambalo ni class goal, muda ambao ni mwafaka wa goli unapotakiwa katika dakika 42 ni muda mwafaka sana.
Wengine wanasema huu ndio tofauti wa mwalimu Baba Isaya Felix Minziro.
Asante, nashukuru sana bwana, pamoja.
Kuna namna yote ambayo pengine leo goli la kwanza kabisa mlopata kukataliwa na mwamuzi iliwarudisha nyuma kimawazo kwenu?
Haitumiza, lakini niwaambie vijana wangu bado tusikate tamaa. Maamuzi ni mtu wa mwisho, ni maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo kama goli amekataa, ilikuwa ni goli alikuwa goli, wataongea wachambuzi au watu ambao wameliona, lakini kikubwa ni kwamba tuliwatia moyo vijana wakaendelea kupambana, hatimaye mwisho tukapata goli zuri.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.